Majina yaitwa Paulo, majina yaitwa Paulo.
Paulo.
Tikoni. Acha tusimame hapa hapo, mvua inatoondoka tondoka. Hapa ndio kakifuli kitoka, hata kama manyunyu inafanya mambo yake. Unajua umeniita ukapika makofi tata tata tata. Mimi nikashindwa, kwani ni pato niko kwa maombi huko ama namna gani? Kumbe kuangalia nyuma hivi nimeona ni wewe Tikoni. Na mbona uchakuwa na sisi kwa hiyo ushirika tumekuwa nawe huko juu?
Bishop,
Yes.
nilikuwa na shida. Kwanza shida yangu ina shinda shida.
Oi. Lakini siwezi kukuombea kwa barabara hata kama uko na shida, Tikoni. Sasa hii mvua inanyesha. Siwezi kukuombea hapa.
Sasa
Yeah.
mtu mwenye ako na shida hajui kama inanyesha ama pana.
Kweli.
Tafadhali.
Yeah. Lakini siwezi kukuombea hapa kwa barabara, Tikoni. Siwezi kukuombea. Na shida iko wapi unakimbilia?
Bishop, nimeamua afadhali nikose kwenda kanisa, lakini nikupee iende kwa injili.
Yes. Ah? Wewe, ukose kwenda kanisa namna gani? Wewe, what are you saying? Kwani unataka kuachana na kanisa yetu? Na ndio kanisa mpya?
Mnyama mwenye niko naye nausa.
Oh, sasa ndio nimeshika network. Unataka kuuza ng'ombe. Yaani unaenda unapita kwa mtsuru, unapita kwa mtsuru ndio unakuja kwa point. Unataka kuuza ng'ombe, okay. Na mimi sasa hivi vile kumekauka hivi nitafanyaje?
Bishop, wacha nikwambie,
Niki?
ukitaka kubarikiwa, omba shetani asipae
Yes. Amen. So ng'ombe yenyewe ni yuko wapi papa? Uongee kwa kitu tunaona na unajua.
kuka
Naangalia. Kwani ng'ombe kwani imekama, kwani ng'ombe ni oh ile.
ndio
Hii.
hiyo
We. Ile. Kwani hii ng'ombe si ile ninajua? Ama zinafanana?
ni yangu,
Ni yako. Unataka kuniuzia ile ng'ombe?
anaitwa Babe.
Mbappe. Hii ni Mbappe the champion. Mbappe mmoja yenye najuana tu ng'ombe champion yenye inajulikana Kenya mzima. Ukitaka kwenda tu mahali kuna michezo za bullfighting Western Kenya, unakuja Kakamega, unakutana na Mbappe the champion, ikishikana na ingine inaipelekea sako kwa pako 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 pa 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 pa. Wache mchezo. Mimi unataka kuniuzia Mbappe? Ng'ombe ambayo imesifika na sifa kubwa kubwa hii Kenya. Ukitaka kukuja Western unataka kuona ile inaitwa bull fighting. Kama Mbappe haiko kwa hiyo bull fighting, hakuna bull fighting hapo. Sasa hiyo ndio unataka kuniuzia. Unauza ngapi? Unauza ngapi? Haraka haraka.
30, 30, 30.
30. 30,000.
Bishop, kwa sababu shida niko nayo 25, 25,
25. You're not serious. Okay, wacha tu kwanza tu point of correction ama clarification, kwa mzungu alisema clarification. Yaani unipe wasi, uniweke mambo kwa wasi kwa meza.
25,000.
25,000. You are joking. You are joking. Mimi naenda kukwaza niona wa Mbappe na 25,000. Ngoja we. Wacha ni
Nilikuwa nataka 35,000 lakini nimepunguza.
unaona ndugu sitiko. Hiyo pesa ilikuwa mingi. Pesa ni mingi. Fanye 20.
Kubali, nimesahau cha kuambia.
Ama 19.
Pale nimesahau 1 kwa sababu ya shida niko naye nipe tu 25.
Mbappe the champion. Wewe.
Yeah.
So ni ukinihusia mimi sasa ndio nitaenda kuika kwa mama yu nikichezesha. Ikishinda. Ah, Mbappe. So mimi ndio naenda kuwa the new owner wa Mbappe.
Of Mbappe.
Ah, Tikoni. Sikuwahi jua unapenda kanisa na unapenda bishop kama mimi namna hii. Sasa tusiende kwa maneno mingi. Si uko na simu? Ama ni simu ama cash?
Nipe simu yangu iko na Fuliza.
Iko na Fuliza. So unataka cash alafu nini? It's okay. Uko sure hiyo haina sitakuwa na shida yoyote nikinunua hiyo ng'ombe? Eh? There's no problem. Okay. Wacha nisafirie kando.
Jesus is Lord. Jesus.
No, usianguke. Kuna mmoja umeona imeanguka. Haya. Mimi lakini ungechukua 20 pale.
Kazi nimetoka, nimekuja kwa 25.
Kwa 25. Sawa. Kama ni 25 na umesema ni sasa wewe ndio mwenye Mbappe, basi pesa ndio hii. Ah! Hii sio kawaida. Hivi kwa are you okay? Are you okay? Are you leta hii pesa. Leta, labda hii pesa ndio inafanya uanguke. Uko sawa? Ni pesa yangu ndio iko na shida ama wewe ndio uko na shida? Uko sawa? Uko sawa? Mimi nakupea roho safi. Kwa hivyo usifai kuwa na shida. Hapa iko shida. Hiyo ng'ombe sio yako. Ngoja mpaka mwenye ng'ombe akuje. Ndio labda utakuwa sawa. Mimi ni mtu niko na upako. Ukinihusia kitu ya wizi, huwezi enda mahali. Hii unasema Mbappe, Mbappe mimi najua mwenye Mbappe. Wewe unafikiria mimi sijui mwenye Mbappe? Wacha nipikie huyo Ole Chonjo ndiye anakuanga mchungaji wa huyo mwenye Mbappe. Halo? Ole Chonjo? Ni Bishop Askofu Professor Shuya. Sasa kuna kitu imefanyika mahali. Kuna vile mtosi yako alikuwa anauza ile ng'ombe Mbappe kwa by any chance. Basi nimepatana na mwizi. Mwenye ameiba. Kimbia mbio, unaona kwa hii barabara ya kuteremka tu karibu kwa kina Mbappe hapo. Kucha hivyo na hiyo barabara, kucha tu hivyo. Utanipata na mwizi akiwa amelala chini. Hata kumbe ulikuwa huko mbali.
Mkubwa. Mkubwa, mimi ametoka tu huko anatembea. Sasa mimi amesikia anapigia mimi simu.
Sasa Ole Chonjo.
Mimi afika.
Si wewe ndio security ya boma ya kina hiyo ng'ombe na ya Mbappe.
Mimi kwanza ngoja, mimi anataka ambia maneno.
Yes. Yes.
Mimi jana usiku mimi ametoa ng'ombe huko.
Chana. Yes. Yes.
Anatoka piganisha huko chini.
Yes.
Anaitwa Mbappe.
Yes.
Unajua Mbappe?
Naijua. Yes, yes.
Kubwa kubwa namna hii.
Kubwa.
Mimi akaenda akafunga vizuri.
Yes.
Mimi akazunguka akaangalia kila mahali.
Yes.
Mimi akapata amefunga mboma.
Yes. Yes.
Lakini kitu ya kushangaza mimi, ameamka namna hii.
Yes. Yeah.
Ameenda kuangalia, mimi amefunga. Amezunguka mpaka anatafuta chini ya kitanda.
Basi kama ilikuwa imepotea ndio huyu.
Kumbe, ngoja, ngoja.
Hii mtu ngoja.
Wewe huwezi jaribu.
Ngoja. Ngoja. Hii mtu unajua mimi anashangaa sana. Mimi ameenda mpaka kwa mtu yuko huko mbali. Ila anakuanga na mikia saba. Akakuja, akazunguka, akatengeneza. Akasema jua itatoka pande hii afike katikati. Kama huyo mtu bado hajapatikana.
Kwa hivyo wewe umekuwa kwa Kalumanzira.
Mimi anaenda.
Sasa wewe sasa unaleta hizi ni kani umeniwekea. Wewe unafanya ninachika mtu mwenye amekuswa na mambo ya Kalumanzira. What are you doing?
Mimi anakuwa namna hiyo.
Huh?
Mtu hapana kosa kitu ya ule chonjo. Ngoja, ngoja. Hii mtu anakaa chini kwanza. Kaa hapo. Unajua mambo yanafanyika sana.
Yes.
Sasa siku hizi sisi hapana naenda kanisa.
Yes.
Sisi anakataa. Unaenda kanisa anafika makoti chini anashuka hakuna kitu.
Yes.
Sasa sisi anaenda anatafuta.
Ndio maana umeenda kutafuta Kalumanzira, ndio maana huyu mtu amepatikana hivi.
Yeye mimi anafanya namna hiyo. Sasa hata atakuja kwangu.
Sasa fanya hivi, huyu siwezi muombea.
Huyo atangoja kwanza. Mimi ataachilia wewe bado. Atakaa tu hapa kwanza. Kwa sababu wewe ameshikwa na vitu tofauti. Ayi mtu anaenda wapi? Yeye mpaka ataenda. Kaa chini.
Unajua wewe kama utaachiliwa na mwenye amekuroga
Tulia. Mama wewe utatulia hapa hapa.
utakuwa mwendo wa simu. Ngoja wa kurelease.
Wewe ngoja, ngoja. Wewe hataenda mali.
Sasa Ole Chonjo, huyu ni mtu ninajua, huyu ni deacon.
Mimi hapa mkubwa. Yes.
Na labda ni hii kitu amepilapila kidogo hii ndio inamtuma kuchukua ng'ombe ya mpaka. Na hiyo ni makosa. Sasa usifanye mtoto wa mtu akuwe mwendo wa simu na tayari tumemshika.
Sasa Bishop.
Yes.
Wewe Bishop mzima.
Yes.
Hii ni triko ya kanisa yako.
Huyu saa hii nitamsuspend hata kuwa tikoni kwa sababu siwezi kuwa na tikoni mwenye anakula mpaka kondoo na ng'ombe.
Sasa mimi anauliza swali moja tu.
Yes.
Mambo ni mangapi?
Mambo ni mawili.
Ni heri waje kanisa.
Mimi
Waje kanisa kuje tembea na utembea na utembea.
niwache kanisa?
Sasa naangalia
Siwezi wache kanisa ndugu yangu kwa sababu ya mtu kondoo ambaye imepotoshwa. Wache iende vile imeenda hivyo. Mimi na yeye mambo yangu na dikoni imeisha. Lakini nilifikiria tu kabla nimpe hiyo pesa. Nilijiuliza ng'ombe ya 125,000 ni siku gani inauzwa kwa 25,000?
hiyo ng'ombe, hiyo pesa kidogo anauza milioni ngapi?
Milioni 2.
Milioni 2.
Ndugu yangu, mimi niliona hapana, nisione Mbappe the champion inaenda kwa mkono mbaya. Sasa nikaona nikupigie ndio urudishe kwa mtosi yako, mambo yaendelee sawa. Otherwise mimi nilikuwa nateremka kwangu. Ingekuwa mtu wa kanisa ningekunywa chai yako, lakini kama vile wewe unapenda Kalumanzira, mimi siwezi kunywa chai yako.
Atakujia damu.
Damu.
Si ndio damu? Hivi angalia. Mitungi ngapi?
Sitaki damu baba. Kwani wewe ni famu mbaya?
Mimi atatoa kwa ule amedunga kidogo kwa sababu amemuokoa. Atapatia wewe damu yake kidogo aenda anachemsha.
Oh, asante. Asante.
Ya. Mimi anashangaa mtu anatoka huko kutoka mbali anakuja anafungua ng'ombe.